Kwa hivyo leo nataka tusome barua ya kirafiki. Na barua ya kirafiki pia huitwa barua ya nini?
Kidumu.
Si ndio? Kwa hivyo hii ni barua inayoandikwa kwa ndugu, jamaa, jirani na nani wengine na marafiki. Kwa hivyo hii ni barua ambayo unaandika kwa watu ambao mna uhusiano wa nini? Wa karibu nao. Watu ambao mna uhusiano wa karibu ndio wanaandikiwa barua hii. Kwa hivyo lugha ambayo inatumiwa ni inaonyesha ule uhusiano wa wahusika, kwani haina mtindo maalum. Si kama unaandika barua ya kirafiki unaweza kuandikia mama yako, rafiki yako, shangazi yako, si ndio? Mtu ambaye mna uhusiano wa karibu. Kwa hivyo namna ya kuandika ile barua, nataka nikieleza ile barua yako nilikwambia uandike vizuri. Fungua hiyo barua yako ndio unaangalia, tunaangalia hapo. Kwanza huwa na anwani moja ya mwandishi upande wa kulia, si yako iko upande wa kulia kule pambizoni.
Ndio.
Na mimi napenda huo mtindo umeandika nao, mtindo wa wima. Si unaona ni wima kwa sababu ni kama imesimama, si ndio? Ni wima. Na wakati wote lazima anwani ya mwandishi iandikwe kwa herufi gani? Kubwa. Zote lazima ziwe kwa herufi kubwa. Kwa hivyo kama ni herufi kubwa, jambo la kwanza nilikwambia usiandike jina lako, bali uandike jina la nini? La taasisi. Kwa hivyo unaweza kuandika shule ya upili ya wapi? Ya Machakos, si ndio? Unaweza kuandika chuo kikuu cha wapi? Cha Kenyatta au chuo kikuu cha Nairobi, si ndio?
Ndio.
Taasisi yote ile unaweza kuiandika, na pia unaweza kuandika kijiji fulani, unaelewa?
Ndio.
Kijiji cha Mikuini, kijiji cha wapi? Unajua kijiji cha wapi tena? Kijiji cha Jericho. Aha. Unaweza kuandika hivyo. Na baada ya kuandika taasisi hiyo unaweka wapi? Koma mwisho. Angalia kama umeweka koma. Unaweka koma, kisha unaandika sanduku la posta. Sasa sitaki wewe unaandika sanduku la posta kwa zile herufi, hata wakati utakuwa unaandika barua rasmi unaandika sa la pa kwa pana. Unajua kwa nini sitaki uandike hii? Utakuwa unaandika hiyo nimekuonyesha hapo, sanduku la posta kwa maneno, kwa sababu unasahau wakati mwingi kuweka nini? Kitone. Baada ya kuandika zile herufi kwa kifupi, wanafunzi wengi wanasahau kuandika kitone. Ile barua ambayo ulikuwa umeandika hapo awali na nikasaisha, iangalie. Uone ulisahau kuweka vitone vyote vitatu, viko vitone vyote vitatu haviko. Kwa hivyo wakati wote ukiandika barua utakuwa unaandika sanduku la posta vile tumeandika, si ndio? Baada ya kuandika nambari ya sanduku la posta pale tumeandika 4 2 3, unaweka nini? Koma. Kisha unaandika wapi? Kama hapa kwetu ni Nairobi. Baada ya Nairobi unaweka nini? Kitone. Sasa baada ya hapo tarehe ya kuandikwa ama samahani, tarehe huandikwa chini ya anwani ya mwandishi baada ya kuruka mstari, kwani hiyo si anwani rasmi. Kila mtu amevuka mstari baada ya kuandika tarehe. Kabla ya kuandika tarehe, kila mtu amevuka mstari. Hakikisha umevuka mstari, kwa sababu hiyo si sehemu ya anwani. Si anwani iko hapo juu mahali anwani anayeandika barua. Kwa hivyo, na baada ya anwani umeweka kitone, angalia. Umeweka kitone, sawa, vizuri. Kutoka hapo unaandika mtajo wa barua. Na mtajo wa barua ni sehemu ambayo hutaja jina la anayeandikiwa barua. Kwa hivyo kwenye mtajo unataja ule uhusiano mnao. Kwa hivyo unaweza kuandika mpenzi Maria. Kwa mpenzi Maria lazima uandike kwa nani? Ama kwa mama mpendwa. Au unaweza kuandika vile tumeandika kwa Katana, si ndio? Baada ya kukamilisha pale kwenye mtajo unaweka nini? Koma. Kwa sababu sasa umefanya tu kuandika, kutaja yule ambaye unaandikia. Na kumbuka kuwa ile ka inapaswa kuwa kubwa. Si ni herufi ya kwanza?
Ndio.
Angalia ile barua nilisaisha ya kwanza. Hiyo inapaswa kuwa herufi kubwa. Kwa hivyo kama baada ya kuandika kwa Katana umeweka kitone, weka koma. Inapaswa kuwa koma pale. Alafu ile kwa inapaswa kuwa imeanza wima, imeanza kutoka pale mwisho. Umeanzisha kutoka pale mwisho.
Vizuri. Kisha unavuka mstari mmoja, unaandika utangulizi. Utangulizi ni ile aya ya kwanza. Unaona ile aya ya kwanza pale katika aya ya kwanza tumesema unaanza kwa salamu za kumjulia hali mwandikiwa na kumweleza hali yako na kumtakia mema. Kwa hivyo angalia haya yetu. Tumesema nini? Tusome sisi wote.
Natumai uko salama na buheri wa afya. Mimi ni mzima na salama. Habari za ndugu zako? Natumai wako salama. Nyumbani tupo salama, sote ni wazima na tunamshukuru Maulana kwa siha njema na uzima.
Tufike pale. Si umeona sasa utangulizi ndio huo. Umemsalimia, si ndio? Kisha ukamweleza hali yako na ukamtakia nini? Ukamtakia mema. Wakati pale umesema kuwa umemwandikia nyumbani tupo salama sote na ni wazima na tunamshukuru Maulana kwa sia njema na uzima, si ndio? Kwa hivyo wakati pale imeanza umemsalamu, natumai uko salama, si ni salamu? Na ubuheri wa nini? Wa afya. Hapo ina maana kuwa umemtakia nini? Mema. Umemtakia mema. Kisha unamweleza hali yako, mimi ni mzima na salama. Wengine wanapenda kusema mimi niko mzima kama nini? Kigogo. Wengine hupenda kusema hivyo, ni sawa tu. Kisha sentensi ya mwisho hapo au sentensi mbili za mwisho katika utangulizi, unapaswa kudokeza lengo la kuandika barua husika. Kwa nini unaandika ile barua? Tusome kwa nini ya kuandika ile barua pale. Sote nia
Nia ya kuandika waraka huu ni kueleza jinsi ya kuepukana na matumizi ya uraibu wa dawa za kulevya.
vizuri sana. Kwa hivyo yeye anaandika ili amweleze jinsi ya kuepukana na matumizi ya nini? Ya dawa za kulevya, si ndio? Uraibu wa dawa za kulevya ni kule kutumia dawa za kulevya. Sasa amemweleza lengo. Kwa hivyo unaeleza katika hiyo haya ya kwanza ya utangulizi. Kisha haya ya pili kuendelea hadi haya ambayo kabla ya mwisho ndio tunaita mwili au yaliyomo. Na hapa unapaswa kufafanua lengo la kuandika barua. Unafafanua lengo lako la kuandika barua na mawazo yako yanakuwa yametirika. Kwa sababu unaandika na jinsi ya kujiepusha katika kutumia dawa za kulevya. Ni hoja gani unapaswa kutoa? Haya pili, unawezaje kujiepusha kutumia dawa za kulevya? Jambo la kwanza ni kutotagusana na watu ambao wanatumia dawa za kulevya, si ndio? Utagusana na wale watu wanatumia dawa za kulevya. Kwa sababu kama mtu ana tabia hizo mbaya, hata wewe unafanya nini? Hata wewe unaanza kutumia zile dawa za kulevya, si ndio? Kwa hivyo kila haya unaeleza maelezo yale. Kwa hivyo tusomewe haya moja na mmoja hapa.
Ningependa kwamba uchunguze marafiki wako wa karibu ambao wanakushurutisha na kukuelekeza kwa mienendo hasi. Marafiki wabaya wanafaa kuepukwa kwani wao ndio wanakupa kipaumbele cha kutumia dawa za kulevya. Maana wao ndio hukuhimiza kutumia dawa hizo. Jiepushe na wao kwa kujitenga nao kama karibu na ndugu katika maeneo kama.
Si umeona sasa uchunguze. Hoja muhimu ambayo inazungumziwa katika haya hiyo ni uchunguze marafiki wako wa karibu, si ndio? Alafu sasa unaanza kuelezea ile hoja. Kwa sababu gani unaambiwa ujiepushe nao? Kwa sababu wanaweza kwa sababu lengo lao kubwa ni kufanya nini? Kutumia dawa za kulevya. Maana ndio wao wanaweza kukuhimiza kutumia nini? Dawa za kulevya.
Tafuta kazi ya kufanya ili kuepukana na uzembe ambao unaweza kushurutisha kukosa shughuli ya kufanya na kujiunga na utumizi wa dawa za kulevya ili kukuondolea ukinaifu. Kazi itakufanya ufikirie tu kuifanikisha na sio kuwa na muda wa kutumia dawa za kulevya. Jishughulishe na vibarua ambavyo vinaweza kukuletea tija. Usidharau kazi za nyumbani kama kufyeka na Kusafisha boma.
Vizuri sana. Sasa si umeambiwa uachane na uzembe, si ndio? Uzembe ndio unakufanya uanze kufikiria mambo ya dawa za kulevya. Kama hufanyi kitu ndio utaanza kufikiria dawa za kulevya. Kama wakati unaenda kwenye likizo, badala ya kusoma ama kusaidia mzazi pale nyumbani, utafikiria dawa za kufanya nini? Za kulevya.
Jiunge na vyama vya urekebishaji na tabia ili kufanikisha nia yako ya kujinasua kwenye uraibu. Vituo hivyo vitarekebisha tabia yako. Pia wanaweza kukurudisha shuleni na kukulipia karo hadi umalize. Unapopata cheti chako utapewa kazi ili uwahimize vijana wenzako kuepukana na dawa za kulevya. Baadhi ya vituo hivi hufadhili elimu ya juu zaidi na hata kuwafundisha wahusika wao kwa elimu ya ujuzi na ufundi.
Kwa hivyo ni kujiunga na vile vyama vya urekebishaji wa tabia. Ndio sasa ukiungana nao wanaweza kusaidia katika kukurekebishia tabia yako kama tayari umeanza kutumia, si ndio? Na pia unaweza kusaidia wengine.
Uzingatie na kutilia maanani madhara ya kutumia dawa hizi za kulevya. Unapojua madhara yake, itakuwezesha kuepukana na utumiaji wa dawa hizo. Dawa za kulevya hakuwa na madhara yanayowezekana kurudisha nyuma kimasomo, kiafya, hii kuumiza maishani. Uhakikishe umesomea na kujua dawa zote za kulevya, madhara zake na jinsi ya kupata matibabu.
Sasa kwa hivyo vile vile ujue madhara ya dawa za kulevya. Kwanza madhara ya dawa za kulevya ni kunuka nini? Mdomo, kutozingatia usafi. Ukijua utatumia, alafu sehemu nyeti zinakataa kutumika na uko mdogo hujaanza mambo ya familia. Hasa wanaume zao zinaacha kufanya kazi. Uliza wale wanajua, walifunzwa pale, anza kucheka tu. Wakati unataka kutumia sehemu nyeti zikatae kutumika.
Unapokuwa na shida, tafuta mtu wa kukuongelesha. Kwa kuwa unaposongwa na mawazo yanaweza kusababisha wewe kutumia dawa za kulevya. Na hivi ndivyo itakuathiri. Ukiwahi jipata kwa shida, jaribu kuongea na mtu au tafuta mbinu ya kutoa hasira lakini usipitiwe na mawazo ya kutumia dawa za kulevya.
Vizuri. Ukiwa na shida, utafute mtu mzungumze naye na uondoe ile shida. Kwa sababu kama una msongo wa mawazo utafanya nini? Ukiwa na msongo utaanza kutumia zile dawa. Haya, njoo.
Inapaswa ujue kuwa wewe ni mwakili na wa maana sana. Usitafute namna watu wanaongea juu yako au wanavyokutambua. Jipende vile ulivyo bila kuzingatia unyanyapaa. Pia unapofanya uamuzi, toa uamuzi utakaoifaidi wewe binafsi. Uamuzi wako unaweza kujenga au kuharibu. Usisahau wewe ni wa maana na wa kipekee.
Vizuri sana. Kwa hivyo hapo unaambiwa kuwa usishughulike watu wengine wanafanya nini, wanakuzungumzia wakisema nini. Tulikuwa tunaambiwa watu wengine wakianza kutumia mihadarati wengi wanaanza kama wewe utumii, wanaanza kukuona kama wewe ni zuzu. Kwa mfano katika kijiji chenyu kama wazazi wengine wanakunywa pombe na mzazi wako hanywi pombe, wanaanza kuona kama yeye ni nini? Ni zuzu, na ni uongo. Yeye ndiye utaona baadaye atanawiri, si ndio? Kwa sababu anaweza kukulipia karo kwa wakati na kila kitu. Kwa hivyo na hapa shuleni hupaswi kushinikizwa na mtu. Hupaswi kusikiliza watu wengine wanazungumza nini kukuhusu. Si unajua kile kilikuleta shule? Ndio sasa hapo anaelezwa. Haya ya mwisho tumesema katika haya ya mwisho unapaswa kufanya nini? Wasalimie jamaa wote. Si ni sawa? Haya, kwa hivyo haya ya mwisho tusomewe.
Ninatumai utakayofuata niliyokuambia. Ujue una uwezo na unaweza kutoka kwa utumiaji wa dawa za kulevya. Ninatumai utaniambia utakavyoendelea baada ya mawaidha haya. Mwezi ujao nitakutembelea pindi nikirudi wakati wa likizo. Ninakutakia kila la heri. Wako mpendwa, Suleimani Musa.
Vizuri, asante sana. Kwa hivyo si umeona hapo amesema ajue utumiaji una uwezo kutoka kwa, amesema ujue una uwezo unaweza kutoka kwa utumiaji wa dawa za kulevya. Na akasema atafanya nini?
Mwezi ujao atakutembelea. Pia hapa ndio amekosa, angesema wasalimie ndugu zako, si ndio? Ndio tumesema hiyo haya ya mwisho. Kisha kuna hitimisho ambapo unakamilisha kwa kusema aliyeandika barua hiyo. Si ni wewe umeandika? Kwa hivyo unaandika kama kwa sababu ni ya kirafiki unaweza kusema wako mpendwa Suleiman nani? Musa. Ingekuwa rasmi ungesema wako mwaminifu. Si ni sawa? Na chini yake umevuka mstari. Baada ya kuandika wako mpendwa unaweka koma, kisha ukiandika jina lako unaweka nini? Kitone. Ndio maana baada ya Suleiman Musa tumeweka nini? Kitone. Na hiyo ndio barua ya kirafiki au inaitwa barua ya kidugu.